Maagizo ambayo mbalimbali ambayo tumekuwa tukielekeza vikosini, ikiwepo ni agizo la kuhakikisha kwamba vikosi vyetu vyote vinatumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika kikosi hiki cha Ruvu ambacho leo hii tunafungua mafunzo haya ya vijana wa mujibu wa sheria ambao ni zaidi ya vijana 5,000 ambao wako kikosini hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba idadi hiyo kubwa ya vijana kama itatumia nishati ya mkaa au nishati ya kuni, kwamba kwanza wataharibu mazingira kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile ni kwamba ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo katika harakati zile za kuunga mkono kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ambaye amekuwa akisisitiza sana mazingira, kwamba hakikisha kwamba taasisi zile zenye watu zaidi ya 100 kwamba kuhakikisha kwamba zinatumia nishati mbadala. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba majiko haya ni majiko ya gesi, lakini vile vile tumepita katika majiko ambayo yanatumia mkaa mbadala, mkaa ambao unatengenezwa hapa hapa kwa kutafuta material mbalimbali ya ambayo yanatengenezwa hapa hapa ndani ya kikosi hiki cha 832 Ruvu na ambayo yamekuwa wakiwatumia katika kupika. Kwa hiyo kuni katika vikosi vya JKT kwa kweli tumezifuta. Hatutumii kuni wala mkaa. Kinachotumika katika vikosi hivi vya Jeshi la Kujenga Taifa kwa sasa ni majiko haya mbadala ambayo yanatumia mkaa ambao tunautengeneza wenyewe. Na majiko hayo sehemu kubwa tumefadhiliwa na wenzetu wa REA ambao walikuja kutupa elimu kwanza ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mkaa ule, lakini vile vile wametuwezesha vifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kutengeneza mkaa na majiko yake. Kwa hiyo tunawashukuru sana REA kwa jitihada hiyo. Kwa hiyo bado tuko kwenye mkataba nao katika vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini vile vile kuna majiko ya gesi ambayo kupitia kwa Jeshi la Kujenga, makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, wameweza kuwezeshwa kwamba wameweza kuweka majiko haya ya gesi. Kwa hiyo ni gesi plus mkaa mbadala tunaweza kupika kwa ajili ya vijana wetu wote. Elimu hii ya nishati mbadala, kwa maana kwamba vijana hawatumii kuni, vijana hawatumii mkaa. Elimu hii wanafundishwa vijana hawa, vijana wanaokuja kwa ajili ya mujibu wa sheria, lakini vijana wanaokuja kwa ajili ya kujitolea ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Wanapotoka hapa, elimu hii wanaenda nayo kwenye jamii. Kwa hiyo tuamini kwamba kwa kutumia vijana hawa elimu hii itapanuka zaidi kwenda katika maeneo mbalimbali Tanzania.